Yaani mpira wa miguu umeambatana na vitu viwili, yani hivyo haviachani. Furaha na huzuni, hivi ni vitu viwili vinakwenda proportional, yani vinakwenda sawasawa namna hii, furaha huzuni, furaha huzuni, haviachani. Kwa hiyo ukiwa shabiki wa timu wa mpira, vitu hivi viwili wewe ni sehemu ya maisha yako, utapata furaha na utapata huzuni, hivyo havikwepeki. Yani sijui, lakini hivyo havikwepeki, lazima utapata. Simba hii itakupa furaha siku moja, Simba hii itakupa huzuni, tena huzuni yenye kuhuzunisha moyo.
Shida ni kwamba huzuni umekuwa ni mfululizo Ahmed, kwenu Simba.
Tafsiri yake tu, tafsiri tu ya watu, wala sio huzuni mfululizo. Tumefungwa mechi ya Ngao ya Jamii, ni huzuni, right? Tumemfunga Kagera Sugar,
furaha.
Tunamfunga Pamba, furaha.
Hamjacheza bado.
Ndio nakwambia. Tunamfunga Singida, furaha. Unapata sare labda na mtu mwingine, si huzuni? Ni kawaida, ni kawaida. Shida ni kutaka wewe upate ushindi kila siku. Timu ya hivyo labda ya malaika tu, amekaa Jibril golini, huku Mikail, huku Israfil, mbele yuko malaika mwingine, wanacheza hapo, utapata furaha kila siku. Lakini timu ya binadamu kuna siku utapata huzuni.
Miaka 5 bila kombe ndo huzuni huo mfululizo.
Ni kawaida. Mbona tuweka ida miaka 4? Si tumeweka ida miaka 4 wale.
Ndio.
Sasa Azam wale wanakaribia miaka 50 bila kombe. Ni kawaida, inatokea. Mwaka wetu utafika, tachukua kombe, tutafurahi.
Mwaka huo ndo huu, mwaka huo ndo huu.
Tulikuwa hatuna kombe la CRDB kwa miaka mingapi? Sisi tumelichukua juzi pale kwa kishindo kweli kweli. Sasa ndo maisha hayo. Huwezi kukosa kila siku na huwezi kupata kila siku, lakini mwaka huu kwa mapenzi yake Jalla Jalal ni mwaka wa kupata. Furaha na huzuni, hivi ni vitu viwili vinakwenda proportional, yani vinakwenda sawa sawa namna hii, furaha huzuni, furaha huzuni, haviachani. Kwa hiyo ukiwa shabiki wa timu wa mpira, vitu hivi viwili wewe ni sehemu ya maisha yako, utapata furaha na utapata huzuni, hivyo havikwepeki. Yani sijui, lakini hivyo havikwepeki, lazima utapata. Simba hii itakupa furaha siku moja, Simba hii itakupa huzuni, tena huzuni yenye kuhuzunisha moyo.
Shida ni kwamba huzuni umekuwa ni mfululizo Ahmed, kwenu Simba.
Tafsiri yake tu, tafsiri tu ya watu, wala sio huzuni mfululizo. Tumefungwa mechi ya Ngao ya Jamii, ni huzuni, right? Tumemfunga Kagera Sugar,
furaha.
Tunamfunga Pamba, furaha.
Hamjacheza bado.
Ndio nakwambia. Tunamfunga Singida, furaha. Unapata sare labda na mtu mwingine, si huzuni? Ni kawaida, ni kawaida. Shida ni kutaka wewe upate ushindi kila siku. Timu ya hivyo labda ya malaika tu, amekaa Jibril golini, huku Mikail, huku Israfil, mbele yuko malaika mwingine, wanacheza hapo, utapata furaha kila siku. Lakini timu ya binadamu kuna siku utapata huzuni.
Miaka 5 bila kombe ndo huzuni huo mfululizo.
Ni kawaida. Mbona tuweka ida miaka 4? Si tumeweka ida miaka 4 wale.
Ndio.
Sasa Azam wale wanakaribia miaka 50 bila kombe. Ni kawaida, inatokea. Mwaka wetu utafika, tachukua kombe, tutafurahi.
Mwaka huo ndo huu, mwaka huo ndo huu.
Tulikuwa hatuna kombe la CRDB kwa miaka mingapi? Sisi tumelichukua juzi pale kwa kishindo kweli kweli. Sasa ndo maisha hayo. Huwezi kukosa kila siku na huwezi kupata kila siku, lakini mwaka huu kwa mapenzi yake Jalla Jalal ni mwaka wa kupata. Yaani mpira wa miguu umeambatana na vitu viwili, yani hivyo haviachani. Furaha na huzuni, hivi ni vitu viwili vinakwenda proportional, yani vinakwenda sawa sawa namna hii, furaha huzuni, furaha huzuni, haviachani. Kwa hiyo ukiwa shabiki wa timu wa mpira, vitu hivi viwili wewe ni sehemu ya maisha yako, utapata furaha na utapata huzuni, hivyo havikwepeki. Yani sijui, lakini hivyo havikwepeki, lazima utapata. Simba hii itakupa furaha siku moja, Simba hii itakupa huzuni, tena huzuni yenye kuhuzunisha moyo.
Shida ni kwamba huzuni umekuwa ni mfululizo Ahmed, kwenu Simba.
Tafsiri yake tu, tafsiri tu ya watu, wala sio huzuni mfululizo. Tumefungwa mechi ya Ngao ya Jamii, Ni huzuni, right? Tumemfunga Kagera Sugar,
furaha.
Tunamfunga Pamba, furaha.
Hamjacheza bado.
Ndio nakwambia. Tunamfunga Singida, furaha. Unapata sare labda na mtu mwingine, si huzuni? Ni kawaida, ni kawaida. Shida ni kutaka wewe upate ushindi kila siku. Timu ya hivyo labda ya malaika tu, amekaa Jibril golini, huku Mikail, huku Israfil, mbele yuko malaika mwingine, wanacheza hapo, utapata furaha kila siku. Lakini timu ya binadamu kuna siku utapata huzuni.
Miaka 5 bila kombe ndo huzuni huo mfululizo.
Ni kawaida. Mbona tuweka ida miaka 4? Si tumeweka ida miaka 4 wale.
Ndio.
Sasa Azam wale wanakaribia miaka 50 bila kombe. Ni kawaida, inatokea. Mwaka wetu utafika, tachukua kombe, tutafurahi.
Mwaka huo ndo huu. Mwaka huo ndo huu.
Tulikuwa hatuna kombe la CRDB kwa miaka mingapi? Sisi tumelichukua juzi pale kwa kishindo kweli kweli. Sasa ndo maisha hayo. Huwezi kukosa kila siku na huwezi kupata kila siku, lakini mwaka huu kwa mapenzi yake Jalla Jalal ni mwaka wa kupata.